Wapendwa katika Bwana, tunashukuru tena Mungu kutupatia muda huu kwa ajili ya kufanya kazi yake. Naitwa Mambo Bienda Alain, mmoja miongoni mwa waanzilishi ama watekelezaji wa maono Vision Cerveau de la CEPAC. Maono yetu ni kwamba tupate kuwatembelea hao macerveau za CEPAC ambao tunaita pia le monument vivant de la CEPAC. Tupokee kwao historia, tupokee kwao experience kutokana na wito wao, ili huo utajiri wa kiroho ambao tutaushota kwao tuulete mbele ya kizazi cha sasa cha watumishi, ili wapate kusaidiwa. Maana kitabu cha Wafalme wa Kwanza, hiyo sura yake ya 20 na ule mstari wa 11, neno la Mungu linatuambia mwenye kujifunga silaha zake asijisifu kama mwenye kuziondoa. Mwenye kujifunga silaha zake ni mfano wa watumishi ambao kwa sasa wanaingia katika huduma, yaani watumishi vijana, na wenye kuziondoa ni hao watumishi ambao wamoja wamestaafu na wengine wako wakiandaa kustaafu. Hii neno imetuambia tu ya kwamba sisi ambao tunaingia katika utumishi hatuwezi kujisifu kuliko wale ambao wanapumzika kwa sasa. Ndiyo maana akili zetu, wito wetu vinategemea sana kulelewa na experience za wale waliotutangulia. Hata kitabu cha Waebrania sura yake ya 13 mstari wake wa 17, neno la Mungu linatuambia kuwa tuwatii waliotutangulia, tuwanyenyekee, na pamoja na kuwanyenyekea na kufuata mwenendo wao, shirika letu itakuwa na bahati ya kuwa na watumishi walioimarika watakaofaa kuwaimarisha watumishi watakaokuja. Kwa leo tumemtembelea baba mchungaji Reverend Doyen Bahati Lubao Christophe ambaye ni miongoni mwa cerveau za CEPAC, sio tu kwa ngazi ya jimbo, lakini pia kwa ngazi ya shirika mzima, ambao ustaafu wake wa heshima unaendelea kusaminiwa na shirika letu la CEPAC, na yeye ni miongoni mwa wale ambao wamezipokea brevet, wamezipokea certificat de merite kutoka mikono ya uongozi wa shirika, hasa kwa kiongozi wetu wa shirika ambaye kwa sasa amepunguza muhula wake, yaani Reverend Dr. Mateso Muke Jean Moise, representant legal. Na acha basi tufuate simulizi na baadaye tunaamini utabarikiwa kwa mengi. Utaelewa namna gani, utaelewa wapi alizaliwa, wito wake, parcours ya utumishi wake na experience ambazo tunahitaji kuzipokea kutoka kwake. Mungu akubariki na karibu sana na usikivu mwema. Oh, sawa, tunashukuru kuona Mungu ametupatia tena kibali mbele zako na tumefika kama vile waongozi wa maono inayoitwa Le Cerveau de la CEPAC, sababu baada ya Kufanya uchunguzi wa historia ya kanisa letu la CEPAC, tumepata ushuhuda nyingi ya kuwa unakuwa miongoni mwa watumishi wa Mungu ambao Mungu aliwatumia na amewatumia kama vile vyombo vyake, na katika njia za nyingi sana umekuwa mfano bora kwa shirika letu. Ndiyo maana hapa kwa hatua ya kwanza naomba kwanza kujitambulisha mbele ya wanaotutazama. Karibu mzazi wetu.
Asante. Ninashukuru Mungu kwa sababu ya kipindi kama hiki kusema kidogo juu ya shirika letu, juu ya kanisa, sababu Mungu ametujalia kumtumikia. Lakini mbele ya yote nitasema niko nani. Mimi ninaitwa Reverend Pasteur Bahati Lubao Christophe. Nimemtumikia Mungu tangu mwaka 72, lakini mbele ya ile nilizaliwa katika jamaa ya kipagani. Wazazi hawakumjua Mungu kabisa, na kule nyumbani tulikuwa sawa vile watu kutoka porini, na baadaye kwa neema ya Mungu tukapata kusoma kidogo, na baada ya masomo yetu tulienda kumaliza tukiwa kwa shule la Waprotestanti ambalo lilianza pale Kiroche tangu mwaka 64, na pale mwaka 66 tukaanza école secondaire pale. Sisi tulikuwa ba promotion ya kwanza, na Mungu akatusaidia tukatumikia, tukasoma pale miaka 2. Zamani tuliita CO, na wakati tulimaliza cycle d'orientation pale tulikuwa tuko Wakristo wa Katoliki, sababu tangu mwaka 63 wakati tunaingia kwa 6e primaire tulibatizwa kwa kanisa la Katoliki na pale Bobandana, na baadaye tukaendelea sawa wa Kristo wa Katoliki kwa école primaire, na wakati tulifika kwa école secondaire tukaingia kwa masomo ya Waprotestanti, na pale ikakuwa sawa vile mwanzo wa kumwamini Yesu. Tulimjua Yesu kwa njia ya mafundisho, kwa njia ya kusoma, kwa njia ya kuona watumishi ya Mungu wa pastori wanajiokipia na sisi, hata kama tulikuwa Wakatoliki. Na baadaye tukapata neema ya kuweza kuachana na kanisa la Katoliki, sababu tuliona wakati tumesoma Biblia, tumesoma maneno ya Mungu, tukaona kama tulisahau njia. Ninakumbuka wakati moja Padri Kire wa Bobandana alituita kwa mwaka 64 na sita na saba, akatuita kwenda kusema alisikia habari kama tumekwisha kuachana na imani ya Katoliki, sasa anataka turudie, tusipotee, watatukata masakramenta. Lakini mimi nilikuwa shujaa kumwambia kama sasa nimekutana na Yesu, sasa nimeokoka, na akamate bikeruzi anizimishe kwa registre yao, sawa sitarudia tena kule kwake.
Ndiyo, ndiyo, mhm,
Alafu baada ya pale tukabakia na tukapata neema ya kufundisha, kuitwa kwa Waprotestanti, sababu walimu wenzetu walikuwa wamerudia kwao Masisi, na sisi tukakamata kazi ya kufundisha watoto.
ndiyo, ah,
Lakini mpaka pale tulikuwa tungali tunasema labda tuko Katoliki, tuko hivi.
ndiyo,
Ne kwa neema ya Mungu siku moja tulienda kwa kanisa la Waprotestanti pale na tulienda kusikia nyimbo, na wakati tulienda kusikia nyimbo tulikuwa tumefanya programu yetu, programu mbaya ya kuweza kuanguka tena zambini zaidi, lakini ndani ya kusikia nyimbo tukapata kumwamini Yesu na kusema Tangu leo tunamfuata Yesu, sababu ule mhubiri mwenyewe aliita alisema hivi: nimesikia mafundisho, nimesikia nyimbo, nimesikia mambo yote yenyewe tulifuata kusikia neno la Mungu, lakini humu mkanisa muko wa vijana na wale wa vijana wana programu.
mm, mm, Ndiyo. Mhm. Ndiyo.
Ile detail ya programu yetu, sababu alikuwa anatoka mbali kule Mugunga na sisi tunatoka yule ya Kiroche kule kumilima ya kwetu.
Ndiyo. Ah.
Basi akasema babiana wako humu na programu yao njoo hii, njoo hii, njoo hii, njoo hii, njoo hii. Tukakutana, ile programu ni yetu tulifanya, na tunangoya kufanya mambo ya ovyo ovyo yasiyofaa, sio mpendeza Mungu.
Mm. Mm.
Kumbe Mungu alikuwa anatuona na alitaka tumtumikie. Na pale tukasema mbo, ile siku hatukutengeneza, tukarudia nyumbani tukafanya programu yetu.
Mm.
Mungu akatuaibisha,
Mm.
akatuvunja kabisa, akasema haiwezekani, nilishawaonya mkanisa tena mnakuja kufanya ovyo ovyo hapa nyumbani.
Ndiyo. Mm.
Basi mimi nikamwambia wenzetu, nasema mbo, hivi imefanyika hivi, ilikuwa lundi de Pâques le 13 avril 1971, lundi de Pâques.
Ndiyo. Mm. Ndiyo.
Ile dimanche yenyewe ilifuata baada ya kushindwa ile programu yenyewe tulikuwa nayo, nikamwambia wenzetu, sasa twende tutengeneze maisha yao.
Aha. Ndiyo. Aha.
Tukashuka kanisani siku ya Mungu, na wakati tulifika mule kanisani, tunasema tusikie tena mafundisho, lakini mimi shabaha yangu ilikuwa ni kusema ninakwenda kutubu, kutengeneza maisha yangu na kumpokea Yesu kuwa Mwokozi.
Mhm. Aha. Ndiyo. Aha.
Basi tulienda tunafika pale kwa kanisa, wakafundisha, wakaimba. Yule mwenye alisimama tena ile siku ya Mungu sasa kwenda kuita, sikungoja aseme, nikaonyesha kidole tu, na watu wanaanza kusema haikwake hivi, haikwake hivi.
Ndiyo. Ndiyo. Mm.
Inakuwaka mtu anasikia vile wameita ndio anaenda.
Ndiyo. Aha.
Mimi nikanyosha mkono na nikasimama na nikaendelea mbele.
Ndiyo. Aha.
Sasa ninafika mbele ya ule mhubiri, naye alishaniangalia ameshikwa na bumbuazi.
Ndiyo.
Nikamwambia nina neno la kusema.
Aha.
Akasema mbona sema tu. Nikageuka nikaambia Wakristo, nasema mjambo, jambo sana. Si mnanijua? Aseme ndio.
Mm.
Si mlisikia habari zangu tangu lundi mpaka leo siku ya Mungu?
Mm.
Aseme ndio. Nasema zile ndio zinanileta.
Mm. Ndiyo.
Mungu anisamehe na nyie kanisa mnisamehe, na tangu leo sitarudiaga tena kwa mambo ya kipagani.
Aha. Ndiyo.
Nikapiga magoti. Alafu ule mwalimu ule mwinjilisti akasema, bandugu, huyu mtu mimi ndio nimemuita. Asema hapana.
Ndiyo.
Alors kama sikumuita sasa nyie mnangweni.
Aha.
Wale wote tulikuwa nabo pamoja wakapiga magoti, mama yangu mzazi akapiga magoti le même jour. Wale marafiki wote tulikuwa nao ile siku ya kwanza tukapiga magoti na tukamwamini Yesu sawa Bwana na Mwokozi yetu.
Ndiyo. Ndiyo.
Alafu tangu pale tukaanza kuingia kazini na baadaye tukabatizwa tariki 28 mwezi wa 11 wa ile 71 tukabatizwa.
Aha. Ndiyo.
Alafu kisha kubatizwa na tukaanza kazi. Tulikuwa walimu wa watoto pia tulikuwa wainjilisti, sababu pale kwa mji tulikuwa sawa sie tuko watumishi wenyewe tunazaliwa kabisa.
Ndiyo. Ndiyo.
Tukaanza kazi na tukaendelea.
Kabisa.
Baadaye nikakamatwa sawa vile mwandishi wa kanisa letu kubwa, sababu pale ilikuwa centre ya Kiroche yenyewe imezaliwa na Goma.
Ndiyo. Aha. Ndiyo.
Goma ilikuwa kanisa kubwa, kanisa la Mungu, office CEPAC office.
Aha. Ndiyo. Aha.
Basi ilikuwa inatoka Ishasha mpaka Nyabibwe.
Aha. Akanyabibu.
Ile ilikuwa kanisa moja.
Sud Kivu.
Mzee Kaishira Emmanuel yeye alikuwa reverend pasteur wetu, na sisi tunaingia mkanisa sawa vijana wa kanisa kutokea Kiroche.
Ndiyo. Aha. Ndiyo.
Alafu wakanikamata sawa sekretari wa kanisa, nikatumika pamoja na mzee Kashira miaka 4. Baadaye nikakamata, wakanituma kwa shule la Biblia Bukavu tangu 76 mpaka 82.
Ndiyo. Ndiyo.
Pale nilikuwa nimesoma miaka 4 ya Biblia nikapata diplome na tukaingia kwa Isteki sawa promotion ya kwanza ya Isteki miaka 2.5.
Ndiyo. Mm. Ndiyo.
Kwa sababu ya matatizo yaliyokuwa ndani ya kanisa, Basi wakaniambia nende nichunge kanisa, na nikakubali, sababu nisema kusoma bila kusoma vyote ni kazi ya Mungu.
Ndiyo.
Tukamaliza tukabakia pale, na pale nilikuwa nimeitwa mchungaji, sababu wakati wa 77 kanisa la Goma ikateua kanisa la Rutshuru na kanisa la Kirotshe, kazaliwa mara moja mu 1977.
Ndiyo. Ndiyo. Aha. Ah.
Alafu makanisa yote mawili yakawa yameteuliwa.
Ndiyo.
Rutshuru wakaweka mzee Muhima na Kirotshe wakaweka mzee Ngalula Twambe.
Ah. Ndiyo.
Alikuwa baba mmoja wa Mkasai mwenye aliishi Kimoka sawa mzee wa kanisa, na wakamweka pale sawa mchungaji wa kanisa.
Ndiyo.
Lakini kwa mwaka 78 Ngalula Twambe akapata magumu pamoja na baraza ya wazee na akaacha kanisa akaenda ngambo zingine.
Ah. Ndiyo. Ah. Ndiyo.
Sasa kwa mwisho, wakati ule niko kwa shule la Biblia Bukavu.
Aha.
Pale kwa shule la Biblia nilikuwa nimefanya 5e, nangoja kuingia ku 6e kusudi nimalize.
Ndiyo. Aha.
Nikasikia siku moja wana representant legal Rugita ananiita ku bureau, ananiambia Kirotshe Reverend Pasteur alishaacha na watu ya Kirotshe wanakuita kusema wewe utakuwa Reverend Pasteur yao.
Ndiyo. Mhm. Ndiyo.
Nikafanya ubishi, mimi siko mzee wa kanisa, niko mwanafunzi wa shule ya Biblia, siyamaliza mwaka, alafu ninaona kama ni vigumu, mtafute mwingine abakie pasa.
Ndiyo.
Hapana, wewe ndio umechaguliwa, utakuwa pale.
Aha. Ndiyo.
Sasa nitafanya nini na masomo? Niache masomo naende kuchunga kanisa? Sema hapana, utasoma na huko nachunga kanisa.
Ah. Ndiyo.
Basi ndio vile tukabakia tukasoma mwaka 79. Mwa mwaka 79 wakati wa mwezi wa saba benef, wakasema niombewe kuwa mchungaji.
Ndiyo. Mhm.
Wakaniombea, nikabakia kwa mafungo kanisani, lakini sasa tuliendelea na mwaka wa sita tukaendelea tena mpaka mwisteki na ku mwaka wa kwanza na wa pili tukamaliza pale.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa kwa sababu ya ile makelele ilikuwa ndani ya kanisa, nikarudishwa naende kuchunga kanisa, niache kwanza masomo.
Mhm. Ndiyo. Ndiyo.
Basi kwa ile wakati tukaona kama tumeitwa na Mungu, na ile kuitwa na Mungu tukaona kama tutamtumikia. Ndio pale mimi nilikuwa sasa mchungaji wa kanisa, na wakati ule ningali kijana sana, nilikuwa kijana sana.
Aha. Ndiyo. Ndiyo.
Alafu ndio naanza kwa stade moja ile ni ya kwanza, na kwa kweli niliona ni faida kumtumikia Mungu, sababu nilikubali wito, hata ilikuwa shida au magumu, nilikubali kusema nitamtumikia Mungu maisha yangu yote.
Ndiyo. Ndiyo. Mhm. Ndiyo. Sawa kabisa, tunashukuru kwa swali hili na hii mwangaza tumeipokea kutoka kwako, namna gani Mungu amekuita, amekuokoa kwanza kutoka dini ya Katolika na namna gani amekuita kwa kazi. Tunakuwa mbele zako kama vile Cerveau de la CEPAC ili kukupitia na experience ambazo umezipitia, generation zenye zinakuya nyuma zipate kusaidiwa. Ndio maana tulitaka tuulize sasa parcours ya wito wako kama vile mtumishi wa Mungu. Je, ulikutanana na furaha yenyewe ama ulikutanana pia na magumu na shida? Tunaweza pendelea tupate pia maelezo fulani kuhusu parcours ya wito wako kama vile mtumishi wa Mungu, na nini ulikutanana nayo kama vile magumu, na nini hayo magumu yanaweza kusaidia sisi watumishi vijana ambao tuko tunakuja nyuma yenu. Karibu tena kutupatia maelezo kuhusu swali hilo.
Asante kwa swali hilo. Kwa kweli swali vile Biblia inasema kwamba mwenyewe anapenda kumfuata Yesu achukue msalaba wake na aje amfuate.
Ndiyo,
Na kumfuata Yesu haitakuwa kwa furaha tu, lakini pamoja na mateso.
ndiyo kabisa.
Majaribu hayawezi kukosa ndani ya parcours ya mtumishi wa Mungu.
Ndiyo.
Sawa vile nimeeleza mbele, kwa mwaka 74 tariki 27 mwezi wa 12 nilifanya harusi yangu na mke wangu Veronique na Bihemu ambaye tuko naye mpaka leo.
Ndiyo. Ndiyo.
75 tukazaa mtoto wetu wa kwanza
Ndiyo.
na 78 tukazaa mtoto wetu wa pili.
Ndiyo.
Nikusema niliitwa na Mungu kazi yake na tuko na watoto wawili, na ile wakati tuko kwa shule la Biblia na mama yuko anabakia Kiroche pale nyumbani, sababu ilikuwa nguvu kubakia Goma kwenye hakuna entretien au soutien pale nyumbani.
Wawili kabisa. Ndiyo.
Alikuwa anaenda kwa shamba lake anatosha chakula kidogo, na ile ilikuwa sawa furaha kwetu.
Ndiyo. Ndiyo.
Alafu wakati nimetoka kwa shule nilitumika sawa reverend pasteur katikati ya wazee wanaume wenyewe wanakomaa wamezoea kabisa maneno ya Mungu, na mimi walinikamata sawa kijana baba ya watoto wawili, naende niingie ndani ya kanisa.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Alors problème yenyewe nilipata ni sababu ya interim.
Ndiyo.
Yule mwenyewe niliacha sawa interim, wakati aliona ninaingia kwa hii statut akafikiri kama sasa sitakuwa besoin ya kuchunga kanisa ya mapori pale.
Ndiyo. Aha.
Yule mzee Rugita représentant légal atanitafutia kanisa lingine au kazi nyingine ndani ya shirika.
Ndiyo.
Comme ça yeye alifanya sasa programu yake, anataka kufanya politique ya kuchunga watu, ya kutafuta namna ataombea wazee, namna ataombea washemasi, na alifanya namna yake yote.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa nilifika ninakutana ile sawa mitego,
Ndiyo.
na mimi sawa Mkristo, sawa mtumishi wa Mungu, nilijua kama ile mambo yenye iko anafanya à mon absence sitaikubali.
Ndiyo. Ndiyo.
Alafu wakati nilimwambia kama mkazi ya Mungu hakuwake vitu sawa vile rushwa, mule hamuna malipo ya kitu fulani, inafaa kutumikia Mungu wazi, sababu tulipewa bure, tutumike bure, tupane bure.
Ndiyo. Ndiyo.
Alafu akafanya promesses za mingi za wazee za washemasi, na mimi nikaingia sasa mkazi, nikakutana ile mitego iko pale.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa wakati nilifika sawa mwalimu wa shule ya Biblia, sawa mtu mwenyewe nimesoma Biblia na mwalimu aliyepokea Yesu, ninajua namna niliokoka, namna niliitwa na Mungu, namna wamenitia mkazi.
Ndiyo. Ndiyo.
Alors nikakutana shida, sababu mwenzetu alifikiri kama mule atapata faida, atakuwa na neno la kusema juu ya wale watu alipromettre, alifanyia ahadi.
Ndiyo. Aha.
Mimi nikakutaniwa sawa vile inakuwa contre ya ile mambo.
Ndiyo.
Alafu ile mambo ikaleta makelele, sababu wakanichonganisha sasa na viongozi.
Ndiyo.
Viongozi walikuwa entre autres mzee Kashira ni sawa kanisa mama, mzee Farini ni sawa vile représentant suppléant wetu.
Ndiyo. Ndiyo.
Basi kwanza wakanichonganisha kwa sababu ya ukabila.
Ndiyo.
Tulitumika na wandugu wa Hutu na sisi Wahunde, tulikuwa pamoja ndani ya commune moya, ndani ya kazi moya.
Eh, ndiyo. Ndiyo.
Alafu ikaonekana sawa vile wale wa Kinyarwanda walikuwa chini ya mamlaka, wanasema no, tutumike kazi ya Mungu, na wakitumwa kazi wanaifanya.
Ndiyo.
Wenzetu sasa, ule mwenyewe alikuwa intérim akachagua wengine wawili watatu wenyewe alichonganisha nao, akasema no, no, huyu kiana tumfanyie njama atoke na sie tukamate ile nafasi.
Ndiyo. Ah, bon?
Basi kapata shida, wakanishonganisha na wazee, na mimi nikasimama imara, nikasema mie siwezi kuogopa wala kusema nitaogopa nitakimbia, hapana, nitawaambia wazi.
Ndiyo.
Alafu wakati ilifika wakati moja, wanasema kwa mkutano fulani kule Machumbi, wanasema Pastor Bahati na atakuya atakamata somo moja atahubiri.
Ndiyo. Ndiyo.
Mzee Farini anasema hapana, nilishapata karatasi kama Bahati iko na magumu na wazee yake hawezi kufundisha ku mkutano.
Ndiyo.
Basi kama tulifika Machumbi na wale wa pasteur wawili watatu walinifuata wenye hatukupatana kama twende nao kumkutano, Basi alipowaona anasema mbo hawa watu yuko na maneno na Bahati, ndio maana hatuwezi kupatia Bahati neno asome maneno ya Mungu hapa.
Ndiyo. Ndiyo. Mm.
Nikabakia tukazungumza nao, wachungaji wakanisikiliza na wakaona kama sina hata kosa moja.
Ndiyo.
Basi wakasema mbo watenge wale wazee. Nikawaambia hapana, msiwatenge, kwa sababu mkiwatenga wataenda huko wanasema tuliwachukia.
Aha. Mm. Ndiyo.
Mtuachilie, tutarudia Kirotshe na kule tutakamata mipango mbaraza ya wazee.
Mhm.
Basi akarudia, niko nawaambia si mnatoka kulukucha, mungetengwa hapa sababu mimi sikupenda kuwatengesha.
Ndiyo.
Sasa twende turudie, mtengeneze maisha yenu na mtumike sawa watumishi ya Mungu.
Ndiyo. Mm.
Basi haikuwezekana, wakafika kwenye ya kusema no, wafanye effort mpaka walitoke.
Ndiyo.
Nifikisha kufanya effort yao wenyewe wakashindwa. Wakati walishindwa, sababu ile d'accord ile mambo yenyewe walifanya kwa mzee mwenyewe niligombola ule Ngalula, walitaka waifanye kwangu, wakakuta mie niko na imani, ninajua kama wanaweza kunifanya mubaya au wanaweza fanya kunisemea bongo ça ne fait rien, lakini nitasimama mbele za Mungu.
Ndiyo. Aha. Ndiyo.
Alors wale watu wakakutana na ba directeur wa masomo na directeur na préfet wa institut, ukapatikana dossier pale ya mimba.
Kabisa. Ndiyo. Aha. Ndiyo.
Mumbe ilikuwa directeur moya alibebesha ule msika wa 6e yetu ya institut mimba, bananificha na ule préfet anakubali, anayua ile habari, ananyamaza.
Ndiyo. Unaficha.
Basi nikatafuta namna ya kuwasaidia, na directeur mwingine wa Kimoka naye alikuwa directeur na iko na maprojet ya majengo ya masomo, lakini franga za projet alikuwa anazitumia ku besoin yake, anaenda kwanza kuchuruza nazo viatu, alors kataenda kulipa walimu nyuma sana.
Ndiyo. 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 Ah, bon.
Bon, nikafika kule Morenio na franga ya comité de parents ya majengo ya masomo ako anazitumia mu besoin zake na nakatala kulipa comité.
Ndiyo.
Nikakamata mipango ya kumlipisha zile franka, alafu yeye na directeur mwenye alibebesha mimba na ule préfet mwenye alikuwa mu institut wakafanya d'accord, wakakutana na wale wazee.
Ndiyo. Aha. Ndiyo. Ah.
Sasa mwenye wazee mlishashindwa révérend huyu, lakini si tutawapa njia atatoka.
Mhm.
Wakamwambia sasa sie tunataka museme kama Bahati iko influent, iko révérend mwenye ba révérend ya huku kwetu ku Nord Kivu wanampenda, na mu février kutakuwa élection, alors Ruhigita afanye angalisho, sababu huyu atamgombola.
Aha. Ndiyo. Aha. Ndiyo, ndiyo.
Basi Ruhigita alipata habari kuletewa na mzee Kashira, Ruhigita kakuya mwa ile ile janvier ya 85.
Eh.
Sasa anafika Kigoma, ilikuwa dimanche, wengine wako mkanisa na sie tuko mu salle de classe pale kwa Faraja.
Ndiyo. Aha. Ndiyo.
Basi nikakuta niingia mule mkutano, niko révérend pasteur, nikatoka niisha kuwa mwalimu wa shule ya Biblia na mzee wa kanisa kwa ofisi.
Eh. Aha. Ah, bon.
Basi na mwenzetu wakamwombea mule mule mkutano, akaenda kwa révérend pasteur Kirotshe ama place.
Ndiyo.
Basi mimi nikasema sawa.
Mhm.
Kwenye nilihamia nilipaswa kuwa mzee wa kanisa kwa ile baraza ya kanisa mama, lakini pale nako nikakutana shida.
Ndiyo. Aha.
Wazee wanasema ikiwa wewe wamekutosha Kirotshe, sawa, unataka kugombola Ruhigita, sasa huyu révérend wetu na japo ni mzee hata kupona kweli.
Ndiyo. Aha. Ndiyo. Aha.
Alafu pale ikakuwa pia kikwazo, nikakosa sasa ushirika wa kusema nikamatwe sawa wazee wengine ndani ya kanisa, ndani ya baraza, ikakuwa sawa vile wananitupilia.
Ndiyo. Mhm.
Nikakamata azimio kusema hivi wananikatala mbaraza, nisiseme kitu pale, lakini mimi naenda kuingia mkwaya.
Ndiyo.
Nikakamata azimio ya kuona chef de chorale, nikamwambia papa, unisaidie nibakie hapa, nitakuwa naimba pamoja na wengine, sababu niliendaka Bukavu kwa shule, ni mimi natokea mwele kwaya, kwaya la Pentecote ya ofisi.
Ndiyo. Mhm. Ndiyo. Ilikuwa kwaya gani? Ndiyo. Aha.
Alors hata hivi tunakuwa wamambre sababu tunazoea wale wanawakia ndani, tungali warafiki na tungali tunashirikiana.
Ndiyo, ndiyo. Kabisa.
Basi alors tukaona kama pale tutachungwa imani yetu.
Ndiyo.
Nikabakia sawa mwalimu wa shule la Biblia na nikabakia sawa mwimbaji kwa kwaya la Pentecote miaka 2 na nusu.
Ndiyo.
Na nifika pale mu 85 janvier na mwaka ya mwezi ya tatu ya 87
Ndiyo. Ndiyo.
wakafanya conseil d'administration, na mule mconseil mkatoka dossier ya Kisangani.
Ndiyo.
Pamoja na ile tulikwisha kuomba Mungu na mama kusema hivi tumepata magumu Kirotshe, makanisa zote za Nord Kivu kwenye watatutuma siwezi kukubali kwenda, sababu ingali kumikono ya wale wazee, sababu ndio wako na parole ya mwisho.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Na leo nikasema mie kwa neema ya Mungu kama wananituma Kisangani nitakwenda, kama wananituma Kinshasa nitakwenda, wakinituma Lubumbashi nitakwenda.
Aha. Ndiyo. Ndiyo.
Basi na ile conseil d'administration munatoka dossier ya Reverend Pasteur Mwito wa Kisangani, inafaa atoke, na watu walifikiri watafute mtu wa kule Kisangani abakie atumike pale, lakini representant legal Rugita akasema hapana, wa Kisangani hivi anapata probleme kule, atoke aende Kirotshe sasa, na ule wa Kirotshe yeye Bahati mwenyewe kutoka Kirotshe aende Kisangani.
Ndiyo. Ndiyo. Mhm. Ndiyo. Aha.
Na habari sasa ilinifikia, nikasema Mungu asifiwe, anajibu kwa maombi yetu.
Ndiyo.
Ndio pale nikatoka nikaenda Kisangani na nikatumika kule pendant 6 ans sawa vile reverend pasteur na délégué regional wa ile province ya Oriental.
Ndiyo. Mm. Ndiyo.
Hivi nikamaliza ile miaka 6, nikarudishwa tena, nayo nikapata neema kwa ile mwaka 93 kwa Assemblée Générale tukawekwa tena ndani ya comité de direction ambayo ilianza iligomboa Rugita.
Ndiyo. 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 Mhm.
Pale nako kulikuwa kumepita mambo mengi, kulikuwa kumekuwa comité de gestion ambayo iliongozwa na Pasteur Mene pamoja na Kembwa pamoja na Rugita, wanakuwa sasa watu wa kutumika collegialement kwa kungoya tufanye election kwa mwezi ya 8.
Ndiyo. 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 Mhm. Ndiyo.
Pale kwa election ndio pale tulitoka tukakamatwa mimi na Mene tuingie mu comité de direction na kuye pamoja na Chirimwami Basili Kivu waingie mu comité de direction na missionnaire mmoja ambaye alikuwa anaitwa Gren, Bwana Gren.
Mhm. Ndiyo. Ndiyo.
Tukaingia watu tano kugombola mzee Rugita kwa ile representation. Hapo pia ninaweza kuanza kutulia kidogo pale.
Mhm. Kabisa. Tunaona kabisa umepitia historia ndefu na tumepata kabisa mwangaza kamili na tumepata kuelewa ya kuwa kazi ya Mungu sio tu raha, mnakuwa pia vita, mnakuwa pia miba michongoma, lakini tulikuwa tunapendelea pia tukuulize kama vile mzazi wetu miaka hii yote ambayo umepitia katika utumishi, umeona mengi, umepitia mengi, umeishi mengi.
Kabisa.
Tulipendelea tupate kujua ni siri gani ya utumishi ambayo ilikupatia kuweza kustahimili, kuweza kusimama mbele ya vita mpaka ufikie kiwango cha kustaafu kiheshima. Ningelipendelea pia tupate msaada pale.
Asante. Kwa kweli, sawa vile unasema, kazi ya Mungu ni kazi nzuri, ina heshima yake, ina uzuri wake na inaacha mtu anajulikana.
Ndiyo,
Na kanisa linajua mtu, watu wengine, viongozi wa nchi, viongozi wa kanisa wanakujua.
ndiyo,
Lakini kitu ambacho ningependa kusema kwa watumishi wenzangu, hasa watumishi vijana wale wanaoingia mkazi sasa hivi, ingekuwa nilifanya kiburi,
ndiyo, ndiyo,
ingekuwa nilijiinua na kusema bataona, ningevifanya, sababu kunitosha Kirotshe ilikuwa kudanganyika.
kwa kweli,
Kirotshe ni kwetu tulizaliwa, Kirotshe ni pale niliishi, na Kirotshe ni jamaa.
Ndiyo.
Na pamoja na ile pia nisisahau kusema kwamba hata ndani ya baraza ya wazee, kama nilipata magumu na shida, tulikuwa wazee 19, lakini wazee watatu tu ndio walikuwa warebeli kwa ngambo yangu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Wale 16 wangesema, Bahati, turudie twende kutumika tena kazi ya Mungu pamoja Kirotshe.
Ndiyo. Ndiyo.
Ningekubali ile, ningekubali, ningefanya kazi, lakini kitu niliwaambia wazee, nasema twende polepole,
Ndiyo.
tunyenyekee, tukubali hii problème yenye imenipata.
Kabisa.
Alors nikanyenyekea, nikashuka chini, nikawaambia mwende muombe Mungu na mimi nitaomba Mungu.
Ndiyo.
Kama Mungu anataka atawatumia mchungaji, na kama Mungu angependa kusema na mimi nitakuwa tena reverend pasteur ndani ya shirika, nitakuwa hii.
Ndiyo. Ndiyo.
Mungu atanitafutia kanisa.
Ndiyo.
Alors, na wakati ule nilikuwa nimeisha kuweka naziri na Mungu, nasema akinituma Kisangani nitakwenda, akinituma Kinshasa nitakwenda, akinituma Lubumbashi nitakwenda.
Ndiyo. Ndiyo.
Ile ilikuwa siri yangu na zamiri yangu mbele za Mungu.
Kabisa. Ndiyo.
Alors wakatulia wale wazee ya Kirotshe, ningeenda nao tungetumika, lakini nikawauliza, tukitumika na representant nitosha, tutapana raporo wapi?
Ndiyo. Ndiyo.
Kumbe mwende mutulie, muombe Mungu na tuone namna gani Mungu ataranje mambo yote.
Kabisa.
Basi ndani ya conseil d'administration ambayo ilifanyika ile wakati, mzee anatoka Sweden anafika Bukavu, anaita wazee wa comité de direction, wa comité de conseil d'administration, anawaambia banapata dossier ya Kisangani.
Ndiyo. Ndiyo.
Hapo Kisangani anasema msitafute solution Kisangani, mwache wa Kisangani, reverend wa Kisangani aende Kirotshe sasa, na reverend Bahati mwenye kuwa Kigoma aende Kisangani.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ikawa jibu kwa maombi yangu na ikawa ndio mapenzi ya Mungu.
Ndiyo.
Sababu kuna mtu aliniuliza, sasa wewe baba yako amekufa na mama yako anabakia mjane na watoto yako wenyewe utaenda nao Kisangani na kule kuna kwaka malaria, utafanya nini?
Ndiyo. Ndiyo. Aha.
Nilimjibu nikamwambia Kisangani nako kunaishi watu na kule kuna kufaka watu na huku watu wanakufaka.
Ndiyo, ndiyo. Aha. Ndiyo.
Wenye nitaenda nao, wenye Mungu atapenda waishi wataishi, na wenye Mungu atapenda bakufie kule watakufa, na Mungu atawapokea tu.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Alafu naona namna gani kumbe solution ya kutumikia Mungu haiko sifa tu, haiko kitu ya kusema mbona nitapata mali, nitawina, nitakuwa fulani.
Ndiyo.
Hapana, solution ni kunyenyekea na kukubali mwito ya Mungu, kujua uliitwa na nani.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Sababu leo kama mtu anasema niliitwa na Mungu, banamshakia, sababu kila mwenye anaitwa leo yuko anafikiri juu ya maisha, anafikiri juu ya mali, anafikiri labda nipate kanyumba, nipate gari, nipate.
Ndiyo. Kabisa. Ndiyo.
Lakini sisi tulisema tunaitwa na Mungu na Mungu atashughulika na maisha yetu.
Ndiyo. Kabisa.
Ndio maana kitu kimoja kinaweza kuhitajika kwa watu kwa kutumikia Mungu hata katika mateso ni kunyenyekea na kuweza kujitoa kwa Mungu pamoja na ile kushuka kabisa.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Sababu Biblia inasema ukishuka atakupandisha, ukipanda naye atakushusha.
Kweli kabisa. Hiyo ni kweli.
Ile ni ya lazima, na mara kwa mara ninasema ingekuwa nilipita katika zile njia leo singekuwa ndani ya CEPAC, sababu wakati nilikuwa pale kwa ofisi sawa mwalimu, watu wa Methodist walifika kunitafuta, wanasema waende kunibeba niende kuanza kazi yao pale Mumasisi, nitakuwa délégué wao, nitakuwa reverend wao, sababu CEPAC imenitupilia.
Ndiyo. Kabisa. Ndiyo. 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 Ndiyo.
Na nikawaambia hivi, CEPAC haikunitupilia, na siku nilipiga magoti kuamini Yesu, sikujuaka kama nitakuwa reverend, sikujuaka kama nitakuwa mchungaji mkanisa.
Ndiyo. Ndiyo. Kabisa.
Alors ndio maana Nyie mwende mtafute mtu mwingine abasaidie, mie ninangoya siku Yesu atapenda nipate kazi yake hapo, kama nitakuwa tena reverend, Yesu atanipa hayo na mtaona, mtashangaa.
Ndiyo. Aha. Ndiyo. Kabisa.
Alors vous voyez que katika kazi ya Mungu inaomba tu kunyenyekea na kujiweka mikono, kungoya tena mapenzi ya Mungu.
Ndiyo.
Kwa bila mapenzi ya Mungu hakuna kitu tunaweza kuifanyia.
Kabisa.
Asante.
Tunaendelea kushukuru kwa ile mwanga. Tunafika karibu kwa hatua za mwisho za mazungumzo yetu. Tungelipendelea kujua mmepitia kwa ngazi ngapi za shirika la CEPAC tangu umeitwa na Mungu.
Asante sana. Shirika la CEPAC ni shirika letu ambamo niliokokea, nilibatizwa, nikawa mwinjilisti na baadaye nikawa reverend pasteur, sawa vile nimeeleza.
Ndiyo.
Kirochi nitumika pale tangu 79 mpaka 84 mwisho yake.
Ndiyo.
85, 86, 87 nikakuya hapa Goma.
Ndiyo.
Nikatoka pale wakaniita Kisangani. Kisangani nikafanya pale miaka 6.
Ndiyo.
Kisha ile miaka 6 ya Kisangani mimi nikatoka Kisangani, sawa tunaenda kwa Assemblée Générale.
Ndiyo.
Kumbe ile comité de gestion yenye ilikuwa pale ya transition ilikuwa Bukavu, sababu ya matatizo, watu wanasema bo représentant sasa apumzike, apumzike, tufanye système mpya ya kuchunga shirika, isikuwe kuchungwa na mtu moya.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Basi tunatoka kwa Bukavu ya kwa Kisangani kwenda kwa Bukavu kwa mkutano. Ule mkutano mambo inakuwa mazito kabisa. Anasema basi hale kwa sababu ya ile watu mbili ya Nord Kivu, watu mbili ya Sud Kivu na missionnaire moya, watu tano baingie mu comité de direction bamugombole Rwigita.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Sikufanya kampani, sikupata, sikusema mbomu nisaidie nikuwe pale, nikajikuta na mimi pamoja na Mene sawa watu ya Nord Kivu tunaingia na Sud Kivu wawili, mzee Kuye pamoja na Chirimwami wanaingia na ule missionnaire mmoja, alafu bwana Mene akapita sawa représentant légal, Kuye akapita sawa adjoint wake, na mimi na Chirimwami tukakuwa ba membre pamoja na ule missionnaire.
Ndiyo. Ndiyo. Aha. Na Sud Kivu. Ndiyo. Ndiyo. Na ule missionnaire. Ndiyo. Ndiyo. Aha. Ndiyo.
Watu tano tukafanya comité ya kwenda kusaidia kanisa kwa sababu ya kuweza kuiokoa, sababu ilikuwa imekuwa na fujo mingi, watu wanasema basi Rwigita, Rwigita, Rwigita.
Ah.
Alors akapumzika kwa ile wakati.
Ndiyo.
Ni kusema nimepita ndani ya ngazi zote za shirika.
Kabisa. Kabisa.
Hapa ninaweza sema niko doyen, sababu nimepita kwa ngazi zote, na pale kwa ngazi zote tumeona mazuri mengi na magumu mengi, lakini pamoja na ile tunamshukuru Mungu sababu kwa kweli hakuna fasi tulisema tusukumane kusudi tuingie pale tutoke pale hapana.
Ndiyo kabisa. Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Mungu tu alikuwa anatuona kama tunaweza kusaidia kwa kazi yake, tunajikuta tuko pale kwa ngazi ambayo alituweka.
Ndiyo. Kabisa. Tunashukuru vraiment kwa ile parcours yote na yale yote unatoka kutueleza. Kabisa ni msaada mkubwa kwa watumishi ambao wameitwa kwa hizi saa za magharibi, ambao wanahitaji kufata hiyo mfano, ili pia utumishi wao uwe utumishi ambao utakuwa utumishi wa kuheshimika. Tulitaka pia tujaribu, sababu umepita katika karibu ngazi zote za shirika, kwa mchungaji, umeongoza delegation ya Nord Kivu, umekuwa pia membre wa comité de direction. Tunajua kuwa experience umeipokea kabisa ya kutosha, na sasa kwa kweli tunajua kuwa kwa leo watumishi ambao wanaanza ingia ndani ya huduma kwa kusimamia madepartement, makomite za district na ngazi zingine, wanaweza kuhitaji shauri kutoka kwako, na pia zaidi ya shauri, nyakati ambamo mumeitwa, na nyakati ambazo tunakuwa kwa leo, unapolinganisha hizi nyakati mbili, naangalia nini yenye inahitajika kurekebisha kwa kizazi cha sasa, kizazi cha waongozi wa sasa, nini inaweza hitajika kurekebishwa kulingana na vile ninyi mlitumika kwa hizo nyakati za wito.
Ukweli kwa wakati huu watu wako wanafikiri kama ndani ya kazi ya Mungu wanakwenda kujulikana zaidi, wanakwenda kupata mali, wanaenda kupata heshima zaidi.
Ndiyo.
Lakini ninakumbuka kama ndani ya kazi ya Mungu kitu kikubwa ni vocation, mwito.
Ndiyo.
Kama mtu anaingia ndani ya kazi ya Mungu, aangalie mwito wake namna gani ameitwa na Mungu, aangalie kitu gani anafikiri kwenda kutumikia Mungu, sababu kazi yetu ni kutafuta roho za watu waingie mbinguni.
Ndiyo. Ndiyo kabisa. Ndiyo.
Alafu mambo mengine yanaweza kuja ni baraka kutoka kwa Mungu.
Ndiyo.
Mambo mengine yanaweza kuya ni Mungu anataka akulipe, sababu Biblia inatuambia mara 100 hapa chini na mwisho ndio uzima wa milele.
Ndiyo. Kabisa.
Alors, kama mtu anaingia ndani ya kazi ya Mungu sababu ya intérêt au sababu ya kutafuta boa sifa ajulikane, anadanganyika.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini mtu wa Mungu angeingia ndani ya kazi ya Mungu ni anaitwa na Mungu na anajua kama anakwenda kutumikia Mungu na anajua kama mwenye atalipa ni Mungu.
Ndiyo.
Sababu vile Biblia inatuambia naja upesi na ujira wangu uko mkononi mwangu kumlipa kila mtu sawa sawa na kazi aliyoitiwa aliyoifanya.
Njo kweli kabisa. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Alafu wandugu vijana, wa baba wa mama ambao wanaingia ndani ya kazi ya Mungu wangeangalia kitu gani, faida gani wanafikiri watapata kwa Yesu.
Ndiyo. Ndiyo.
Kama ingekuwa faida kubwa ni kubwa itapatikana, kama ni ndogo ni ndogo itapatikana, lakini tusitafute kwa nguvu na tusitafute kwa sababu tujulikane au tuinuke.
Ndiyo. Ndiyo. Kwa kweli. Ndiyo.
Hapana, kazi ya Mungu ni unyenyekevu, kazi ya Mungu ni utulivu na kujua Mungu aliniita, ninamtumikia sababu siku moja atanilipa.
Kabisa.
Na Biblia inatuambia heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake.
Ndiyo, ndiyo.
Tunakwenda kutafuta uzima wa milele, na wakati tunaweza kutumikia Mungu miaka na miaka, lakini tukose kuingia katika uzima wa milele, ni bahati mbaya.
Ndiyo. Kabisa.
Asante.
Tunashukuru kwa yale yote mashauri mazuri ambao kabisa ni ya muhimu kwa utumishi zaidi kwetu sisi ambao tumeanza kazi hizi za utumishi, pia kwa nyakati hizi ambazo ni nyakati ambazo ziko ngumu. Tunafika karibu mwisho wa mazungumzo yetu. Kuna shairi moja unafurahia ambayo inakuwa ndani ya Wafalme wa Kwanza ile sura yake ya 20 na ule mstari wake wa 11 ambayo inasema, mfalme wa Israeli akajibu akasema, mumwambie mwenye kufunga silaha zake asijisifu kama mwenye kuziondoa. Tunajua kuwa kwa kweli unakuwa na experience ya kutosha, na kwa leo sasa ni karibuni miaka zaidi ya 5 umechukua retreat, na kulingana na hali yako kwa sasa, hali ya hatua ya retreat, sijue unaweza kusema neno gani kuhusu labda wengine wachungaji, watumishi wa Mungu ambao huenda wanaweza kuhofia retreat. Kuna wengine wanasema ya kuwa wakati mtu anapata retreat manake na hapo hapo inakuwa kifo, inaleta mmoja kuogopa. Kuna wengine wana mtazamo kinyume na ile ambayo inahitajika. Sijue unaweza kuambia nini, na pia hawa ambao wako wanakuja nyuma ya wale ambao wamestaafu, nao unaweza kuwapatia message gani?
Asante.
Kwa kweli lile ulizo lako ni la maana sana. Yule ambaye anavaa silaha asifurahi sahau ya ile, lakini ni afadhali kama yule angekuwa amezivua.
Ndiyo,
Ni kusema askari anapoanza kazi wanampa silaha na anatumika na ile silaha mpaka mwisho.
ndiyo,
Asipokufa ndani ya silaha yake atapona ndani ya silaha yake, lakini ni afadhali kufika mwisho wa kazi ambayo ulikubali kuitumika.
ndiyo, Ndiyo,
Tulete mfano, mimi nilikuwa na miaka 69 wakati niliomba kustaafu, na nilisoma Biblia kwa kitabu cha Hesabu sura 8 23 kuendelea pale chini, nasema kama mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu atakuwa akiwa na miaka 25
ndiyo, ndiyo, ndiyo,
na zaidi, ataingia mkazi sawa responsable, na atatumika akieneza miaka 50 ya kuzaliwa, aache
ndiyo, ndiyo, kabisa,
atumike pamoja na wengine, lakini yeye sawa responsable aache.
ndiyo,
Alors stati zetu makaratasi kwa ile wakati kabla zibadilishwe, walikuwa wanasema miaka 65
ndiyo, ndiyo,
aache. Mimi nilifika kwa miaka 69 ya kuzaliwa na nikaomba mwenyewe kama nipumzike.
ndiyo, ndiyo,
Na ulizo ambayo watu wengi waliniuliza, hasa wachungaji wengine walisema, unaenda wapi?
ndiyo, ndiyo,
Utafanya nini? Utaishi namna gani?
ndiyo,
Utakuwa nani?
ndiyo,
Itakuwa retraite, itakuwa mstaafu.
ndiyo,
Na sawa vile mnauliza nitaishi namna gani? Ule Mungu mwenye nilitumainia, nilitumikia miaka 39 sawa mchungaji na miaka mingine mbele ya ile, atanisahau tu.
ndiyo, ndiyo,
Na nimetumika, ninajua nimetumika kwa uaminifu, lakini ninataka nipumzike, nitumike pamoja na wengine, lakini responsabilite hapana.
ndiyo, kabisa, ndiyo,
Na sasa leo shauri ninaweza kutoa kwa wenzetu, hasa wale ambao wanaisha kuwa makamu, wale ambao wameisha kusikia magonjwa, labda miili inachoka, wangeomba Mungu awasaidie nao wapumzike, wangoje, wasifadhaike sababu ya kusema watachungwa je, watakula nini, wataishi je.
ndiyo, ndiyo, kabisa, ndiyo,
Mungu anakuwa mwaminifu, naye atafanya vile vile anatuamini.
ndiyo, ndiyo, kabisa,
Pamoja na ile baraka zote zenye Mungu amekubariki wakati umetumikia, uko nazo.
ndiyo,
Unaweza kusema uko na watoto, unaweza kusema uko na ekonomi kidogo yenye Mungu alikupatia, basi umetumika pamoja na watu wengi.
ndiyo, ndiyo,
Unahitaji kujua kama Mungu angali yule yule mwenye alituchunga wakati tuko pamoja kwa kazi ya Mungu, angali yule yule.
ndiyo, ndiyo, kabisa,
Pamoja na ile wale ambao wanatugomboa, wale ambao tumewaacha mkazi, wale ambao nao wanaingia nyuma yetu, waanze wakitumainia Mungu, waendelee wakijua kama Mungu ni mwaminifu, wakijua kama Mungu anasaidiaka mtu mwenye anamtumikia.
ndiyo, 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 kabisa, ndiyo, kabisa,
Ukimtumikia kwa uaminifu, atakulipa kwa uaminifu.
ndiyo,
Alafu Mungu angewasaidia na wale wandugu wenyewe angali wana labda wamechoka na wanakuwa na miaka ya kutosha, wangefikiri mingi, wasikufe au wasiache kazi na mihali, waache kazi kwa neema, kwa hiari, na siku moja Mungu atawalipa wasipozimia roho, sababu Mungu yeye ni mwaminifu, anapokutumikisha anajua namna gani atakulipa.
ndiyo, ndiyo, kabisa, ndiyo, ndiyo, kabisa,
Na ile ninaweza kusema kwa watu wote, hasa wazee wenzangu, muombe Mungu awasaidie.
ndiyo, ndiyo,
Hapana kukwamana na kazi ya Mungu na hauna tena nguvu ya kuifanya.
ndiyo,
Hapana kukokotana nayo, na japo Mungu amekupa muda mzuri mwingi wa kutumika, lakini wewe unataka kugangamana.
ndiyo, kabisa, ndiyo,
Usigangamane na kazi ya Mungu. Umwombe Mungu akusaidie, Mungu akupe nguvu na imani, Yako iendelee kumtegemea, ukijua kama hata ukiacha kazi ako pamoja na wewe, ukiendelea ako pamoja na wewe.
Ndiyo kabisa.
Na wale ndugu wangali vijana, wale ambao wanabakia na makazi, watumike wakijua kama siku moja tutakutana katika ufalme wa mbinguni na tutalipwa sawasawa, kila mtu na kazi yake.
Ndiyo, ndiyo kabisa. Ndiyo kabisa.
Mungu atubariki na tusaidie sana.
Kabisa. Tunafika karibu mwisho, labda pia tungeliomba shauri ya mwisho kuhusu namna ambayo Watimoteo wanatayarishwa. Sijue pia naweza kuwa na shauri pia ya kutoa kwa labda wachungaji ambao wanakusudia wapate kuingia kwa hatua za retraite. Ni shauri gani unaweza kuwapatia kuhusu kutafuta Timotheo na namna ya kuandaa? Sababu hiyo swali inaleta changamoto kwa leo katika makanisa mengi.
Kwa kweli. Ni kweli mtu hawezi kusema sina Timotheo.
Ndiyo.
Wakati unasema hauna Timotheo, je, weye njoo ulianzaka pale kwenye huko? Sina wewe ulikuwa Timotheo ya mtu.
Ndiyo.
Sina wewe ulianza sawa vile mwanafunzi. Hatunaweza kuwa special, hatunaweza kuwa mchungaji mkubwa, mchungaji wa kujua kufundisha, lakini pia ulianzaka ukiwa kijana, ukiwa mwanafunzi, na sasa miaka 20, miaka 30, miaka 35 huko mchungaji.
Ndiyo kabisa. Ndiyo.
Mpaka pale wale watumishi yote unatumikaka nabo hauyaona hata moya mwenyewe anaweza kusema mbo huyu naye atumike, na wewe ufuatane naye, umupe mashauri, umsaidie pia akuwe eloquent, akuwe mtu mwenyewe anaweza kusimama mbele ya watu akijua kama ninafuata mwenendo wa baba aliyenitangulia.
Aha. Ndiyo kabisa.
Alors ni kusema ukisema hauna Timotheo au hauna mtu mwenyewe anaweza kubakia na kanisa, ni kusema na wewe unaishue.
Kabisa.
Ulishindwa sababu ulishindwa kutumika na watu, ulishindwa kutia confiance ndani ya watu, ndio maana unakosa mtu wa kutumika.
Ndiyo, ndiyo
Au ulimlemea, angekusaidia, angetumika baadaye yako, ukamlemea, ukamubloke, ukamfanya kuwa kisheta siku zote.
kabisa. Ndiyo. Ndiyo,
Lakini sisi sawa watumishi wa Mungu, kusema hatuna watu ni kudanganyika, sababu wale tunatumika nao tunahitaji kutumika nao kwa hekima na akili na kuwasaidia na mashauri, kusudi nao wakuwe responsable, wakuwe tayari kukamata responsabilite ya kazi ambayo unaacha.
ndiyo, ndiyo
Sababu hata kama ungebakia pale milele utakufa, hata kama ungebakia pale milele utaacha.
kabisa. Ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Tuna wazee wengi ambao wanaacha sawa kwa kutoshwa, sawa vile kufukuzwa, sawa vile wameshindwa kwa jere, wanatoka sasa ni hawana heshima zaidi.
ndiyo,
Lakini kama mtu angesema ninataka kupumzika na ninaacha fulani, ninaacha mtoto fulani, au kwa fasi zingine tunaweza kusema munisaidie, munipatie mtu mwenye mnajua anaweza saidia kanisa la Mungu.
ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Yote ni faida kwa kazi ya Mungu. Ndio maana watumishi wa Mungu tuangalie namna gani tunamtumikia Mungu na namna gani tutaweza kuendelea kuacha silaha, kusema na Mungu nisaidie nifike mwisho mzuri.
kabisa. Ndiyo,
Paulo naye alisema imani nimeilinda, vita nimevipiga salama.
ndiyo kabisa.
Alors tunahitaji kuangalia namna gani tulitumikia Mungu.
Ndiyo
Kama mtu anakosa Timotheo, ni kusema alitumika vibaya, alishindwa kusaidia, alishindwa kufundisha, alishindwa kuonyesha watu namna ya kutembea na kazi ya Mungu.
kabisa. Ndiyo,
Tena wakati unamaliza kazi, ujue tu kama Mungu yuko kwa upande wako, atakushughulikia maisha yako yote.
ndiyo, ndiyo kabisa, kabisa.
Asante,
Tumeshukuru kabisa kutupatia hii muda kwa ajili ya kuzungumuza mkadre ya maono ya Cerveau de la CEPAC.
asante sana. Vraiment.
Kwa kweli tunashukuru kwa yale yote tumeyapokea kutoka kwako kama vile cerveau miongoni mwa cerveau kubwa za shirika letu la CEPAC. Kabisa, Mungu awabariki kutupatia hii mlango, na tunashukuru kuona umetupatia pia hii muda, na fikiri kuwa wale wote wanaotufuata wamepokea na watapokea zaidi katika hii interview, katika hii mazungumzo katikati yetu na wewe.
Asante,
Tunashukuru na Mungu akubariki sana.
asante.
Neno lako la mwisho na pendekezo ambayo unaweza kutupatia katika kazi hii.
Neno la mwisho ni kushukuru Mungu kwa sababu Mungu ndiye anagawa.
Ndiyo,
Hii muda ni ya lazima, hii mazungumzo ni ya lazima.
ndiyo,
Ninajua itasaidia wale watakaoisikia katika mitandao au katika njia yoyote.
ndiyo,
Pia shauri ninaweza pana ni kusema kwa wale ambao wanaendelea na kazi, kwa wale wanafanya kazi hii, nilisema mbele kidogo kama ninashangaa kama Mungu anaweza kuwapatia huduma ya kuandika, huduma ya kusema, huduma ya kuhubiri, huduma ya kupasha habari njema.
ndiyo, ndiyo, kweli, ndiyo
Ni kazi nzito. Alafu ningependa tu Mungu awape nguvu, Mungu awape hekima, Mungu awape namna ya kuendelesha hii kazi isirudi nyuma, iendelee na isaidie kanisa katika nyakati hizi za mwisho.
kabisa, ndiyo, ndiyo kabisa, ndiyo,
Mungu awasaidie.
asante kabisa,
Tulifanya mengi sawa vile tumezungumza hapa, lakini mengi yako katika vichwa, mengi yako katika mawazo, lakini wakati tunayaweka juu ya maandiko au juu ya mitandao, juu ya namna ya kusaidia wengine, inaleta faida sana.
ndiyo, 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 ndiyo kabisa,
Courage, Mungu awabariki, awape nguvu na bidii ya kuendelea, mfanye zaidi, nayo itatusaidia hata sisi wazee tunahitaji kusikia na kuona yale kazi mnayoyafanya.
ndiyo kabisa, ndiyo,
Mungu awabariki sana na muendelee mpaka mwisho wa kazi yenu.
asante, asante, asante kabisa,
Asante. Tushukuru Mungu.
asante
Ninakushukuru Mungu kwa sababu ya hii muda. Ninakushukuru kwa sababu pendo lako ni la ajabu, na wito wako uliotuita hautakufa bure.
kweli
Ni wito ambao utasaidia wengine.
kabisa.
Wale wangali wanaitwa wakubali, watabarikiwa ikiwa wanakutumikia kwa uaminifu. Wale ambao wamemaliza safari peke yako Bwana, uendelee kuwachunga na kuwalinda, tupate kuona mkono wako na uzuri wako. Kazi ni yako, watu ni wako. Wewe ndio unachagua wa vijana, unachagua wazee, unachagua kila mtu anayetaka kukutumikia, anatoka mwito kwako. Bariki basi watoto wetu, bariki vijana wetu, bariki wachungaji wetu wapya ambao wanaweza kutusaidia na kuendelesha kazi mpaka siku utakaporudi. Parapanda itakapolia, tuone mkono wako na tukue pamoja na wewe, tukaribishwe na tuimbe pamoja na wewe milele na milele. Tunakushukuru kwa yote katika jina la Yesu. Amen.
Ilikuwa ni kipindi Le Cerveau de la CEPAC, na tulimtembelea baba mchungaji doyen Reverend Pasteur Bahati Lubao, na asante kabisa kwa kufata kipindi hiki, na tunaamini tunaendelesha mpango huu, na katika siku zitakazofuata tutaendelea kuwatembelea wadoyen wetu wa cerveau wetu, ili experience zote ambazo wamezipitia zipate kuwasaidia wachungaji vijana na watumishi wengine.
Amen.
Tunasema asante na Mungu awabariki. Amen.
Asante.